Kweli madaraja ni kiungo muhimu sana cha barabara. Kukisha kwa mahala madaraja yanajengwa kwenye mito au kwenye sehemu ambazo zina mabonde makubwa, lakini hata kwenye bahari yanavuka, na ni kuunganisha ardhi na ardhi, hasa mahala ambapo huwezi ukajenga barabara moja kwa moja kwa sababu maji yatasomba. Kwa hiyo madaraja ni kiungo muhimu. Daraja tu likikosekana mahala unaweza kukuta hakuna mawasiliano. Unaweza kuchukulia mfano mwaka jana lilikatika daraja, mwaka juzi pale wanaita Kiegea, ilikata kabisa mawasiliano, huwezi kwenda huku uende kwa hiyo ni kasehemu kadogo, lakini ni issue kubwa. Kwa hiyo madaraja huwa tunayapa uzito mkubwa kwa sababu ndio yako yanaweza kukata kabisa mawasiliano. Unaweza kuwa na barabara kote kwa makilomita na makilomita ukafika pointi moja tu ukashindwa kupita. Kwa hiyo madaraja makubwa ambayo tunayo tunaendelea tunawekea umuhimu wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na muunganiko wa sehemu moja na nyingine. Utachukulia mfano, kwa mfano daraja la Rufiji. Miaka ya nyuma watu walikuwa hawawezi kuvuka pale panaitwa Ndundu. Ilikuwa ni mateso. Watu walikuwa wapande meli au watu wa kusini mara nyingi sana wametumia sana ndege. Nafikiri ni moja ya wananchi wa Tanzania waliotumia sana ndege. Kwa sababu kule kulikuwa na kiwanja kikubwa kule Mtwara. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ukosefu wa daraja linalounganisha kutoka huku mkoa wa Pwani, of course ni Pwani ile yote, mpaka ufike kule wanaita Muhoro kuelekea kule. Daraja lile ni kubwa sana, lina almost mita 900 na kitu, linakaribia kilomita 1. Linaitwa daraja la Mkapa, ni pale Rufiji. Kwa hiyo ni madaraja hayo na mengine ambayo yanafuatia kule. Ukienda mpaka na Ngurukuru kulikuwa watu hawawezi kupita kwa sababu yale madaraja hayapo. Kwa hiyo ni viunganishi ambavyo usipo na vinatakiwa kulindwa. Visipokuwepo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo sisi tuna madaraja kadhaa ambayo na tunaendelea kuhakikisha kwamba yanalindwa na yanajengwa ili kuunganisha eneo moja na jingine. Kwa mfano tukichukulia kama nilivyosema kusini, kuna daraja hilo kubwa la Rufiji. Ukiendelea mbele kuna madaraja mengine madogo madogo yanaenda Mtwara, lakini yalikuwa ni muhimu sana. Tulipata misaada miaka ya nyuma ya miaka ya 90 kutoka kwa Wajapani au JICA, ambapo alitujengea madaraja kadhaa. Kusini nako kuliko kwa kuendeki kule Mtwara. Ni madaraja madogo madogo labda ya urefu wa mita 100, 200, lakini very crucial. Ukienda na ile barabara nyingine ukitoka hapa kulikuwa na daraja sehemu moja inaitwa Ngurumahamba ambapo ilikuwa maji yakijaa nyakati zingine panapitika tu wakati hakuna mvua, lakini maji yakijaa watu wanatoka Lindi kwenda sehemu inaitwa Mnazi Moja kwa kupanda meli au boti, maana maji yamejaa. Lakini sababu ya hilo daraja tu barabara imejengwa sasa, madaraja yapo. Yako madaraja madogo madogo ambayo yanaweza siwe na majina makubwa, lakini mengi sana ni very important. Kwa hiyo upande wa kule kuna madaraja mengi makubwa, mojawapo lingine liko kule linaunganisha Tanzania na Msumbiji, linaitwa daraja la Umoja au Unity Bridge. Liko eneo moja inaitwa Mtambaswala. Na kuna daraja lingine ambalo linafikiriwa baadaye tunaweza kujenga pia tukashirikiana na watu wa Msumbiji, sehemu moja inaitwa Kilambo, ambapo unatokea tu Mtwara mjini unaenda somewhere hapo Kilambo. Lakini na madaraja mengine ambayo yamejengwa kama hapa Dar es Salaam, hili linaunganisha upande wa Dar es Salaam Kurasini na Kigamboni, ambalo tulishirikiana na wenzetu wa NSSF, linaitwa Nyerere Bridge. Limejengwa hilo, ni kubwa, lina mita 680, la kule Mtambaswala lina mita 720. Tuna daraja hili hapa la Tanzanite ambalo limesaidia kupunguza msongamano la almost ila kilomita nzima. Tuna daraja linajengwa kule Kigongo Busisi, tuna daraja Kilombero, tuna daraja Malagarasi kule upande wa Kigoma kule, kuna madaraja huko upande wa Musoma. Kwa hiyo madaraja yanaweza kama unaona sio refu sana, lakini very important. Kwa hiyo ndio umuhimu wa madaraja. Sasa madaraja sisi tunayalinda sana. Moja ya ulinzi tunaofanya ni kuhakikisha kwamba yako protected, tumeyajengea protection, lakini kuna ulinzi ule wa kiusalama. Baadhi ya madaraja ulinzi wa kiusalama kwa sababu pia ni cross cutting, kwamba kuna mifumo securities nchi hii wanaangalia pia hizo infrastructure zisiharibiwe. Lakini na sisi wenyewe tukishajenga kwenye mengine ambayo kama strategic kama pale Rufiji kulikuwa na ulinzi, na hata sasa hivi tumemsisitiza meneja wetu wa TANROADS mkoa waweke ulinzi pale, na kule Mtambaswala waweke ulinzi, kwa sababu pia kule Msumbiji kidogo hali sio nzuri sana. Sije. Lakini na mengine tumeshaongea pia na wenzetu wanajeshi walikuja kutembelea kule Kigongo Busisi. Tukaambia hilo sasa swala la ulinzi, unajua sisi pia tutasema maana tutaajiri tu kampuni, lakini tunatakiwa serikali kupitia labda polisi au jeshi kwenda utaratibu wa madaraja yawe strategic makubwa yawe yanalindwa. Lakini hata hili sisi tumeweka pia CCTV, na kuna kipindi tulikuwa tumeweka walinzi wa, tuliongea na polisi, polisi akasema kwa wachache, tukawa tumeweka walinzi wa nani wa hawa wa kawaida, lakini ingawaje hilo tunasema tunataka tuongee vizuri na wizara ili kusudi ulinzi uwe chini ya mifumo ya ulinzi ya nchi hii, jeshi la polisi labda na jeshi la wananchi.